Watoto anakuja kuzaa katika familia yetu. Unajua utaishi kulea hao watoto viwete. Unajua hivyo huyo, either umalize huyo mama, umuue na umalize huyo mtoto wake, either ukamtupe kwa msitu asaurike, ama uachane naye kabisa, umalize kabisa.
Babe, hakuna kitu naweza
Juu mtoto wetu first born ni kiwete, naona huyu pia ni kiwete, si ndio?
kusamehe babe. Lakini mimi babe, nisamehe babe.
Tunashughulikia kutoka
Babe, calm down. Nakupenda babe.
Nikizunguka na huyu mtoto alafu nasema ni kiwete.
Hivyo tu, hapana tu babe.
Alafu hadi huyu mwenye nazaa pia ni kiwete, surely how can you do this?
Sivyo, sitaki kujua. Sitaki kujua na sijui hakuna
Tafadhali babe, nahitaji usaidizi wako. Alafu next week tunafaa kupeleka mtoto Kijabe hospital.
Mimi nimeng'ang'ana ya kutosha na nimefika, nimeona nimefika end. Sitaki kujua na
Mimba si yako tena aje? Si ni wewe ulinipea mimba, sio ndo ulisema unataka mtoto na nikafanya hivyo, nikajitolea yangu ya kuhusu mtoto.
kusaidia yenye nimekusaidia. Mimi
Tafadhali acha kusikiza maneno ya watu.
Hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu, hii mimba nimekataa, hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu hata kidogo.
Unataka nifanye aje?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Mimi sina kazi, sina mtu yoyote, tafadhali.
Maybe maybe itabidi urudi kwenu Uganda ama penye urudi uishi penye ulikuwa na hii penye nilikupatia, mimi sitaki kujua. Sawa? Mimi hiyo mimi tu nimekuambia.
Sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Sitaki Kuna watu utawatafuta, kuna watu utawatafuta na
Nitaenda wapi na mimba na mtoto? Tafadhali. Nitaenda wapi na mtoto na mimba, alafu mtoto mwenyewe anajiwezi.
Wewe jua venye utajisaidia, utasaidika, lakini mimba nimekubali, mimba najua hivyo, lakini mambo
Tafadhali nisaidie. Sio maneno ya mama yake.
Yeye
mimi sitaki.
Tafadhali babe, usiniache.
Yeye Wewe ndio umepatikana.
Sina mahali pa kwenda, sina mtu wa kunisaidia tafadhali.
Na ninasikia the date 30th mna have kupeleka mtoto Kijabe. Si ni ukweli?
Si ndio?
Hata mupee tu hopes bro. Hata mupee tu hopes.
Siendi huko, mimi siendi.
Sasa amezaa mtoto kiwete. Mimi nitakubali? Siwezi kubali mtoto kama huyo.
Mama kuzaa mtoto ama ni nini kinakusumbua juu?
Huyo mtoto arudishe huyo mtoto mahali alizaa. Huyo mtoto mimi sitaki familia ya watoto kiwete.
Sasa mtoto nampeleka Monday hosi, nitatoa wapi pesa mama?
Siwezi. Siwezi. Siwezi, wewe peleka tu. Wewe enda tu.
Check, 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 check. Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Now we are here with this madam na tumefika. Huyu mama amesema anakuja, so tumemngoja, tumemngoja, tumemngoja haonekani. I think kuna namba inanicall hapa na anacall na private. Check, just angalia. Hello.
Nashuka, nashuka.
Uko wapi?
Nimeshuka.
Oh, unashuka?
Eh, nashuka.
Sawa. We, wacha tumchukue ujifiche, sawa? Jifiche kule, akifika ndo nitakuita ni mhoji hoji, sawa? Mova, tumng'oe kwa stage. Chukua hizi vitu zako ujifiche nazo, kae kwa hiyo stool. Mova, harakisha twende. Mova, harakisha twende. Hata tuweza. Sasa we tuharakishe. Anasema ako kwa stage hapa. Tutadeal na yeye bro. Ukifika pale sitaki kurekodi magari ya watu, nataka urekodi kamera chini, usionyeshe magari ya watu. Sawa director wangu? Umulike tu kamera chini. Tuingilie tu hapo juu watu wako hapa na magari zao, tutaki kumulika. Tutamulika tu maybe chini ya hivyo, sitaki kurekodi magari za watu. Waanze kuniletea shida. Si anasema ako kwa stage. Anasema ako Ngoe stage. Tumlete tu, utajificha jificha. Ako wapi? Mimi simuoni. Hello. Uko wapi? Fika. Haya, umeshuka. Hebu si hapo, hebu panda gari. Ama si hapo. Umeshuka nyuma sana. Hebu ingia kwa gari. Kuna gari hapo kwa stage. Hebu gari ikikuja hapo uingie wa Hey. Mimi nilikuambia ukifika kama utafika karibu na stage iko karibu unicall. Si kusema ushuke kwa hiyo stage. Ama tukukujie huko. Wacha apande tu gari. Mova ni mbali bana. Yeah, wacha apande tu. Mama. Wewe chukua gari hapo uikuleta hapa stage ya wewe useme ushuke.
Sawa, sawa.
Harakisha. Anatuweka aje? My people, my people, now we are doing it. Tunamngoja hapa na sisi tuone mambo itakuwa namna gani, sababu sisi hata kama hana fare nitalipa, si ndio Mova? Hatutaki ujinga, hatutaki umbwe, hatutaki umbwerere. We have been doing this thing, my people. If we support, we support. If we do it, we do it. Mimi sikumwambia ashuke pale. Huyu mama ni mkora. Kwanza ana call na private. Ana call na private. Sasa akisema ni sasa ni huku chini. Anatokea huku chini. Siwezi teremka hadi huko. Hapa akiingia kwa gari ni mahali ata take like 20 minutes. Hata si ni 10. Hata si 10 5 ama 3. Si stage iko pale kwa hiyo mlima. Ama na hizi gari zinapita hapa hivi. Ama hii ni private. Pale anaweza wekwa pale. Tupande hivi. My people, my people, now we are doing it again because we want the justice. Movat, tunataka watu wajue hiyo jina yako ya pili. Jina yako ya pili. Watu wajue jina yako ya pili ni nani, ni nani, ni nani. Mbona simuoni? Kuna gari inakuja pale. Hata fanya hivi Mova. Kama anashuka wewe utasimamia tu mbali, mimi nimuendee, sawa? Wewe utasimamia. Tunamuendea na wewe. Mama. Leo tunawinda mtu. Ama amehepa. Tena hata akipiga na private, namba yake tulikuwa tumepewa. Mova, namba yake tulikuwa tumepewa. Mbona haonekani? Namba yake tulikuwa tumepewa. Umepata gari? Ni hapo tu mbele, we mwambie tu hapa mbele hapo. Ingia, umeingia kwa gari? Sawa sawa. Kama umeingia ni sawa. Harakisha mama. Ujifiche ama tudili naye kwa kamera. Yaani we eh?
Wanafanya makosa na bidi hakuna cha kujificha.
Yaani wewe umzoom from far ama tunamuendea hapo kwa gari?
Hii ni makosa. Unaona kitu wanafanya hapo?
Tunamuendea hapo, hapo hapo.
Wanafanya kitu mbaya.
Wanafanya kitu mbaya and we are here. My people, my people, my people. I think yako kwa hiyo gari. Sasa Mova, cheza kaa wewe. Kuna gari inakuja. Hapa. Anaweza toka kwa hiyo, mulikianga mbali, mulikianga mbali. Mulikianga mbali. Ebu angalia nyuma yako. Nyumba yako, nyuma yako. Kuja nyuma yako. Nyuma yako. Habari. Umetuweka sana.
Aki.
Umetuweka sana.
Ah, mimi nasikia vibaya, mmeniitia nini yenye mnaniitia hapa?
Sasa sisi tumekuita na sijapenda tuongelelee hapa sana. Situangalie mahali tuongee kwa sababu hapa ni kwa barabara, tuingie tu pale nyuma.
Na tutakaa tukiongea nini?
Mama, mambo wewe si unajua mambo inaendelea.
Hapana.
Mama, wacha kujifanya ujue mambo inaendelea.
Hapana. Tunaongelea nini?
Wewe
Nataka mniambie tunaongelea nini?
Mama, mimi nikuulize tu, si kwa ubaya, Masi ni nani?
Masi, Masi ni bibi ya kijana yangu.
Ni bibi ya kijana.
Namba 2.
Oh, huyo kijana ni namba 2. Nilisikia kijana ni askari.
Sasa wewe umezaa askari.
Eh, nimezaa askari.
Sasa mama usijali. Hii mambo pia unasema uliyaona kwa YouTube yetu, si ndio?
Eh.
Tuende pale tuonge, tukae chini tuongeleshane.
Eh, wacha tuende tuongee.
Mama, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Lydia.
Lydia.
Eh.
Mama Lydia. Mama, makosa yako ni gani? Wewe mwenyewe ukikuja unachukua makosa yako ni gani?
Mimi sioni makosa hapo. Sioni makosa.
Huoni makosa?
Sioni makosa mimi.
Tuharakishe kidogo kwa sababu kama huoni. Okay, tutaendelea tukikuuliza. Mama, huyu msichana tumepata story kwa that mtoto wako amekaa naye miaka 3, si ndio?
Eh.
Na kwa hii miaka 3 wewe unaweza tuelezea tu maybe what happened?
Hiyo miaka 3 wamekaa na kijana wangu. Kwanza alikuja na ball. Alikuja na mimba. Nimemlea na hiyo mimba. Hata mimba ikuwa ya kijana yangu. Ikuwa ya kijana yangu.
Alafu sasa nini kikaendelea?
Sasa amezaa mtoto kiwete. Mimi nitakubali? Siwezi kubali mtoto kama huyo.
Sasa mama, kuzaa mtoto kiwete si kwa ubaya, kuzaa mtoto kiwete si mtoto ni mtoto.
Hapana, siwezi kubali maisha kama hiyo.
Hiyo ndio ilifanya ulikuwa unaongea kwa simu vibaya, wamuue ama wamtupe?
Eh, nilikuwa nasema wamuue ama wamtupe juu mimi huyo si mtoto, si wa familia yangu. Yeye angalie mahali alizaa.
Aya, na mimba yenye ako nayo si ya kijana yako?
Ah, hata hiyo si yake.
Wewe unajuaje sio yake?
Ah, sioni kama ni yake. Sioni hata sichukui picha ya hiyo ni yake. Ah. Yeye angalie tu mtu mwenye alimpea mimba.
Sasa mama, wewe okay, amwezi tu kaa chini maybe muamue msaidie huyu msichana.
Tuwezi msaidia, labda atafute usaidizi mahali pengine, lakini si tuwezi msaidia.
Mwezi msaidia?
Mimi siwezi msaidia hata kidogo. Nimemsaidia vya kutosha. Nilimpokea mara ya kwanza na mimba, tena nimchukue tena na mimba ingine. No way.
Sasa wewe nini kinakusumbua? Kitu kinakusumbua ni yeye kuwa na mtoto kiwete ama ni nini kinakusumbua juu?
Huyo mtoto arudishe huyo mtoto mahali alizaa. Huyo mtoto mimi sitaki familia ya watoto kiwete. Sitaki.
Na angekuwa mtoto wako na bwanaka akufanyia hivyo.
Hata kama ni mimi, heri wanifukuze tu nakubali. Eh, niende nijikalishe.
Wanaitanga wa Kenya. Na sisi ndo tunaishi Kenya na sisi ndo binadamu. Tutoke kwa Wakenya sasa tuingie. Ma'am, huwezi kuwa tuna roho ya huruma maybe msaidie huyu mtoto.
Siwezi kuwa na roho ya huruma. Siwezi hata kidogo. Siwezi. Siwezi. Hata nikamuona mbele yangu na mkanya tu mbele yangu. Wazi.
Unakanya msichana mbele yako.
Eh, namkataza tu mara hiyo hiyo. Siwezi.
Na simlipie huyu msichana nini? Simlipie tu huyu msichana hospitali yenye inatakikana date 30th. I think ni leo ni siku gani? Leo ni Friday, si ndio?
Eh.
Si leo ni Friday?
Eh.
Sasa mumlipie tu.
Tuwezi, hapo tuwezi mlipia. Labda aende kwa watu wa usaidizi wamsaidie. Tuwezi hata kidogo, siwezi. Nimemsaidia vya kutosha. Hiyo nimemsaidia vya kutosha. Hapo penye nimefanya usaidizi nimemsaidia vya kutosha.
Umemsaidia vya kutosha.
Eh.
Wanajiitanga binadamu na sisi wote ni binadamu. Sisi hatuna ubaya. Wacha tule tukae chini tuone mambo yanaendelea namna gani. Si ni ukweli?
Wacha tuende tukae tuone. Lakini mimi siwezi kubali.
Sasa nikikuitia huyu msichana maybe wewe mwenyewe uongee na yeye. Huwezi ongea na yeye muelewane kiwewe tu, maybe umuelewe useme maybe ameishi na kijana yako like 3 years. Na kuzaa mtoto kiwete si kupenda kwake, you see?
Siwezi.
Yaani umhurumie tu, umwambie tafadhali iko hivi na hivi.
Siwezi mkubali. Siwezi mhurumia hata. Hata dakika moja.
Ulisema kijana yako anaitwa?
Haron.
Kijana yako anaitwa nani?
Haron.
Ni second born wako.
Eh.
Mbona unataka kujificha jina na Ngoja
Huyu mama ni mkora. Huyu mama ni mkora.
Siwezi.
Mimi nimeona huyu mama ni mkora mofa.
Mimi si mkora, siwezi.
Sasa mimi okay, kuja usimama hapa. Sitaki, tuko sawa hapa Mr. Director? Tulikuwa tunakurecord. Sijui kama ulikuwa umejua.
Eh, nilikuwa nimeona.
Uliona kamera.
Eh.
Sasa kama ulikuwa umeona kamera, we normally record people here. Tunataka hii mambo yenye unaongea ujue tuta upload.
Eh.
Si ati hatuta upload. Mama, tuelezee tu ukweli. Kijana wako ameishi na huyu mtoto miaka ngapi?
Wameishi miaka 3.
Miaka 3.
Eh.
Haujaiona uzuri wa huyu msichana?
Sijaiona hata kidogo.
Shida ni gani?
Shida ni huyo mtoto mwenye ako na yeye.
Kitu ingine?
Shida tena mimba yenye ako nayo mimi sijui mahali.
Wewe ndio unajua si ya kijana yako?
Si ya kijana yangu.
Mama, unampeanga wanaume wenye unasema si ya kijana yako.
Si ya kijana yangu surely.
Ama wewe unaamini kijana yako azalishi?
Mimi naamini kijana yangu akikuja, sasa kijana yangu anaishi mbali. Akikuja.
Anaishi mbali aje na walikuwa wanaishi naye? Wewe unajua tuchukue mama, wacha uongo.
Si uongo, sikudanganyi.
Anaishi mbali wapi na wana Mova? Tulienda hadi huko kwa plot. Si anasema anafanya kazi ya nini huku nini ya yeye ati ni polisi.
Kuna kitu madhara anatuficha.
Siwezi waficha. Hata kama wanaishi na yeye, lakini hiyo mimba si ya kijana yangu.
Sasa wewe unamkataa sababu gani? Wewe tuambie unamkataa sababu gani?
Namkataa juu ya huyo mtoto mwenye ako naye na hiyo mimba yenye ako naye.
Hiyo tu.
Simutaki. Hata mkimleta saa hii namkataza. Mbele yenu.
Unasema
Hata akikuwa hapa nitamkataza, simtaki. Simutaki aende kwa familia ingine, lakini yangu hapana.
Sasa mumtoe bwanako, mtoto wako amtoe Uganda amlete Kenya, aacha atesekee Kenya.
Atafute watu wa Uganda ni wengi. Kenya watu wa Uganda ni wengi. Usaidizi anaweza pata kwa wenzake.
Sasa ukitoka hapo uende kwa country nyingine, unataka kuniambia watu wa hiyo country nyingine watakusaidia sababu utapata mtu yoyote huko atakusaidia sababu wewe?
Mimi nikitoka hapa nikienda kwa country nyingine nikiwa na shida nitatafuta watu wa kwetu watanisaidia.
Unajua mtu kuwa kwa country yako ingine na wewe uko kwa country nyingine na ni mtu wa kutoka kwa country yako, haimaanishi ati ni mtu wa kwenu.
Hapana, ni mtu mwenye tunatoka njia moja. Kama tunatoka Uganda na tunatoka wengi, sinatafuta mwenye mu Uganda mwenzangu. Tunaenda na anipe usaidizi. Hapa kwangu nimemwambia no way.
No way.
No entry. Nimemkataza na nimemkataza.
Ma'am, before mimi sitaki mambo mingi na sikuwa nakuita tuongee mambo mingi.
Serious.
Kama uko na kitu ya kuambia huyo msichana wako, ikuwe kitu mwe mwambie kitu utamwambia kwa hiyo kamera. Biblia sasa tukakushika hii simu na ataona hii video na umwambie kitu uko nayo kwa akili yako. Shika simu hivi na uangalie hiyo kamera umwambie.
Namwambia atafute mahali atapeleka huyo mtoto. Juu mimi siwezi kubali familia ya nini? Ya viwete. Siwezi. Aende, simtaki kwa familia yetu.
Akiwa hapo unaweza sema hivyo?
Akiwa hapa naweza sema.
Mama, uko na roho ya utu?
Hata sitaki roho ya utu.
Uko na wasichana wangapi?
Mimi niko na wasichana watatu.
Ni huyu kijana tu ndo mmoja?
Kijana ni wawili. Vijana ni wawili.
Uko na watoto watano? Aya, huyu kijana ni namba 2.
Eh.
Aya, wewe sasa hivi venye uko hivi, in case ukajipata mtoto wako amepitia kwa hali kama hii.
Nitamkubali.
Asikiza, ni mtoto wako msichana amepitia kwa hali kama hii kwenye ameoleka. Na atritiwe Kenya anatritiwa hivi. Wewe utakubali?
Msichana yangu kama ni msichana yangu
Na ameoleka sasa, tuseme ameoleka kwangu na mimi namtreat venye wewe unatreat huyu mwingine. Wewe utasikiaje?
Atakaa tu hapo.
Kwa nani? Kwa mimi? Kwangu.
Akae kwako.
Na wewe mbona huwezi kubali huyu akae kwako?
Mimi siwezi, mimi siwezi. Siwezi. Na kama ni msichana yangu namkubali akuje tuishi na yeye.
Arudi akae kwako.
Nitamlea. Si ni watoto wangu, wajukuu wangu.
Hebu nikuulize mama. Mtu nishikie hii simu, shika hivi. Huyu mtoto, mtu akizaa mtoto kiwete ni kupenda kwake?
Si kupenda kwake. Ni bahati mbaya, but huyo mtoto siwezi mkubali kwa familia.
Mama, unafanyanga kazi gani?
Mimi ni wa business.
Ni mwanabiashara. But huwezi kuwa na roho ya huruma.
Siwezi kubali.
Unaendanga kanisa?
Naendanga kanisa lakini ingine una nini, ikifika ingine unaachana na hiyo.
Unaachana na
Kitu yenye iko serious na serious unakuwa nayo na serious.
Mova. Tunafikianga mahali vitu zingine sitaki kuongea sababu you might unaweza ongea kitu lakini ujipate maybe unaongea kitu kenye hakiwezi eleweka. Mama, fanya hivi, sitaki unyamaze. Nataka tukiwa hapa, mimi si mjinga. And I have been here, nataka nikuitie huyu msichana.
Muite.
Mova.
Ako hapa, si eti
Si eti hayuko hapa, Mova.
Muite.
Shika hii simu, muulize tu maswali nyuma ya kamera pale. Na umwambie tu venye
Tunamleta. Unajua hii kitu tuta include itakuwa police case. Usidhani eti ni rahisi. Hii kitu itakuwa police case. Na utajua hujui.
Si, najua nini? Mimi nitamkataza tu nikiwa mbele, akiwa hata mbele yangu.
Hata tukileta askari wakiwa hapo utamkataza.
Sikudanganya.
Sawa, acha wamlete. Ako hapa, si eti hayuko. Tulikuja naye, tulitaka tuasikie mambo unasema.
Eh.
But tutainclude iko police case. Wewe ndio useme hivyo mbele ya maaskari tuone. Tuone kama utaongea hivyo mbele ya maaskari.
Nitawakataza tu.
Ehe. Are you sure utawakataza?
Eh. Nitawakataza.
Anakuja. Acha tumungoje. Acha tumungoje akuje. Tusikie vile anasema na yeye. Kito. Hey. Msichana wako ako hapa.
Mama, huyu msichana huwezi mhurumia?
Ah, siwezi. Siwezi. Ati yeye ndio nilikuwa mnaniitia. Huyu siwezi. Siwezi. Siwezi mkubali.
Habari yako mama.
Siwezi.
Stuli iko hapo, unaweza kaa sababu ya huruma mtoto.
Habari yako mama.
Mzuri, lakini mimi siwezi kukubali mambo yako. Tumekaa na wewe, nimechoka, nimekataa.
Mama, nilikosea nini?
Ah, ah, sitaki.
Nilikosea wapi mama?
Nilikukataa, nilikukataa na nilikukataa. Nilikwambia nimekulea na mtoto. Nimekulea na mimba. Nilikulea ukiwa na mimba mpaka ukajifungua mtoto. Huyu mtoto mwenye umejifungua naye simtaki.
Mama, unataka niende wapi?
Simtaki.
Unataka niende wapi?
Simtaki. Utaenda kwa watu wako.
Unataka niende wapi mama?
Hapana, utaenda tu kwa watu wako utapata usaidizi.
Mama, sina mahali pa kuenda.
Hapana, mi sitaki kujua.
Tafadhali, hata
Sitaki kujua, ama uambie hawa vijana wakutafutie usaidizi. Mimi hapana, mimi siwezi.
Tafadhali mama. Yaani mam, na sijai hata kosea mahali.
Hapana, hata siwezi.
Alafu
Mimi siwezi. Aki serious, niko serious, siwezi.
mam, tafadhali tu nihurumie tu juu ya huyu mtoto na mimba ambayo niko nayo.
Aki, siwezi kakuhurumia. Hapana. Hata mimba hiyo sijui kama ni ya kijana yangu.
Aje mam tena.
Siwezi, sioni kama ni ya kijana yangu.
Mbona mnaniruka hivyo nyinyi wote mam?
Hapana, mimi siwezi. Siwezi. Siwezi, serious, siwezi.
Okay, mam, makosa yenyewe mtoto amewahi kufanyia ni gani?
Huyu msichana,
Tuelezee tu ni makosa gani amewahi kufanyia.
huyu msichana tumekaa na yeye madharau mingi, ako na madharau mingi sana.
Wewe umeigharamikia pesa za kupeleka mtoto hospitali?
Sijai gharamikia na kijana yangu amegharamika.
Na ni pesa gani ulikuwa unaongea that kila wakati mnampeleka hospitali? Voice note zako tuko nazo. Hata hatuhitaji simu yako. Hata najua tu watu wangu watasema watu wangu hakuna haja tuangalie ati hii simu. What we know, tuko na evidence. Hatuna haja ati tunakusanitize. Wewe kaa na simu yako.
Eh.
But ni pesa gani ulikuwa unamwambia Aaron, huyo mtoto sijui na nini kutuma ma voice note? So ulikuwa unamtumia, unatumia kijana yako.
Huyu huyu kijana yangu,
Unataka auawe kwa road accident, si ndio?
kijana yangu ndiye amegharamika sana. Akigharamika ni sisi ndio tunagharamika. Eh. Nilimwambia awache awapeleke mahali mwenyewe anataka. Eh, nilimwambia sitaki na sitaki.
Na si ungekuja tu umwambie polepole msichana yangu. Umai take time ukakuja ukamwambia hatukutaki kwa hii familia.
Hata sina time. Hata sina time. Mi sina time. Sina.
Nani? Mimi kitu ndafanya, sijui nitakushikia mtoto. Nataka tu utake time umuongeleshe. Hata kama utasimama umuongeleshe. It's not sisi kenye tunataka tu maybe mtoto asaidika aende hospitali, hiyo tu tunataka tu. Si ati lazima urudi kwa hii familia. Muongeleshe tu kenye utamuongelesha, if possible we can know what to do. Nani, nakuomba tu venye tu mlikuwa mnaishi ongelesha nini na yeye. Sina ubaya. Mtoto kuja. Muongeleshe.
Tafadhali.
Haki, siwezi.
Kama nimewahi kosea mahali mam, nisamehe.
Hapana, siwezi. Siwezi, siwezi.
Mam, pia tafadhali mam, sahi hata sina mahali pa kukaa.
Siwezi haki, siwezi. Siwezi, nimekataa. Hapana, mi sitaki kujua hiyo.
Alafu rafiki yangu mali nilikuwa.
Hapana, hapana.
Oi mam, tafadhali mnihurumie tu tafadhali.
We take action nyingine, hapana, siwezi.
Sina mahali pa kuenda.
Siwezi, siwezi.
Hata Aaron alikuwa Oi.
Hapana. Aaron hata nimemkataza. Sitaki kukanyage kwa familia yetu.
Mam, nilikuwa nafikiria ukikuja utanisaidia kumuongelesha tafadhali.
Hapana, siwezi.
Sasa mtoto nampeleka Monday hosi, nitatoa wapi pesa mam?
Siwezi. Ah, siwezi. Siwezi, we peleka tu. We enda tu.
Eh.